Tumsifu Yesu Kristo. Tukiendelea kuogelea kwa sala za mababa ambao wameshafungua tayari, sisi tusimame tufanye fupi tu. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Mtakatifu Yosefu, msimamizi wa jimbo letu. Mtakatifu Yosefu, msimamizi wa jimbo letu. Mtakatifu Yosefu, msimamizi wa jimbo letu. Bikira Maria, mama wa Mungu. Mtakatifu Didasi. Mtakatifu Didasi. Mtakatifu Didasi. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Tuketi. Wewe nini bwana? Asante sana. Basi wapendwa, kwa heshima ya Chancellor na meza kuu, tukae mkao wa kutekeleza tonge la mwisho, alafu kwa haraka. Muda wetu ni mfupi sana sasa hivi. Tuanze na fundisho la kanisa, waraka wa Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili Papa, katika waraka wake wa familia katika ulimwengu wa leo, ukurasa wa 78 namba 65 aya ya 3. Nitasoma kwa lugha yake alafu nitaweka na kwa Kiswahili. Therefore, it must be emphasized once more that the pastoral intervention of the church in support of the family is a matter of urgency. Every effort should be made to strengthen and develop pastoral care for the family, which should be treated as a real matter of priority, in the certainty that future evangelization depends largely on the domestic church. Sasa kwa lugha yetu tukufu, kwa hiyo ni lazima kusisitizwa kwa mara nyingine tena kwamba uingiliaji kati wa kichungaji wa kanisa katika kutegemeza familia ni jambo la dharura. Kila juhudi inapaswa kufanywa ili kuimarisha na kuendeleza huduma ya kichungaji kwa familia, ambayo inapaswa kuzingatiwa kama jambo halisi na la kipaumbele. Kwa hakika kwamba uinjilishaji ujao, uinjilishaji mpya unategemea zaidi kanisa la nyumbani. Pameleweka eh? Pameleweka eh? Tunapozungumzia familia si swala la mzaha. Sio swala la mzaha. Sasa mada yetu inasemaje? Mada yetu leo tulikuwa tumepanga kuzungumza mambo sita, lakini tutafupisha kwa sababu ya muda. La kwanza ilikuwa ni mada yenyewe kufafanua, la pili lengo, la tatu utangulizi, la nne matarajio yenu nyie mnatarajia nini hapa, la tano maelezo ya mada, na sita tufanye nini. Lakini la mwisho ni lazima mtoke hapa mmekasirika. Hakuna ujanja. Msipokasirika hamtatekeleza, mtaacha pia inaenda hivyo hivyo. Mada inasema familia na maadili. Tuanze sasa kuiangalia vizuri. Kwa ndani ndani unaona ni familia na ukuaji na ukomavu wa maadili. Mababa walisema toka mwanzo kwamba lazima maadili yakuwe na kukomaa. Kwa hiyo familia na ukuaji na Ukomavu wa maadili, kwa maana ya kwamba familia na malezi ya maadili, familia na malezi ya maadili. Familia kama mamlaka pekee, na hili mlishike vizuri, familia kama mamlaka pekee ya kufundisha maadili. Hakuna mamlaka nyingine duniani yenye mamlaka ya kufundisha nini? Mlijua hilo. Mamlaka hayo hayawezi kupokonywa wala hayaondoleki. Muone sasa jinsi ambavyo familia ilivyo. Mamlaka yake ya kufundisha maadili ni ya pekee, hakuna mwingine, hakuna bunge wala serikali wala taasisi wala nani mwenye mamlaka hayo. Unapoajiriwa serikalini, huendi kufundishwa maadili, unakwenda kuishi maadili. Watumishi wa serikali, watumishi wa umma wanategemewa kwenda kuwajibika, sio kufundishwa kuwajibika. Aliyekufundisha kuwajibika, mwenye mamlaka ya kufundisha kuwajibika ni nani? Familia. Unapompeleka shule, haendi kujifunza kutii, anaenda kutii, full stop. Anakutana na utaingia darasani saa 2, utafagia, sio utajifunza kufagia. Kujifunza kutii amejifunza wapi? Kwa sababu ndiyo yenye mamlaka pekee. Na hiyo tunaipata kwenye fundisho la kanisa, hati ya haki za familia, kipengele cha 5. Nataka muone tu jinsi ambavyo tunavyoichezea familia. Kwa kuichezea tunaua jamii, tunaua taifa. Sijui mnaanza kupata picha sasa, eh? Sasa ili muelewe vizuri kuhusu mamlaka hayo, tuone mfano sasa. Katika hali ambayo kuna mmomonyoko wa maadili, serikali inashughulikiaje? Inashughulika namna gani kupambana na ukosefu wa maadili? Wakati mwingine bila yenyewe kujua, serikali bila kujua au kwa kujua, inakuwa ndumila kuwili. Upande mmoja inapambana na ukosefu wa maadili, unaona? Upande mwingine inahamasisha wazazi kupoteza mamlaka ya kufundisha maadili. Sijui mnapata picha? Mnapaelewa hapo? Inapambana na sheria na nini, lakini upande mwingine inawaambia wazazi watumie uzazi wa mpango ambao unadhoofisha mamlaka ya kufundisha maadili. Mwanzo kupata picha. Halafu lawama zinarudi kwa nani? Kwa familia. Umeiondolea mamlaka na bado unailaumu. Tuone ndani sasa. Kwa sababu hakuna tena maadili, watu wanaajiriwa serikali. Serikali inafanya nini? Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania namba 132 imeandikwa pale, bunge litatunga sheria, kutakuwa na sekretarieti ya maadili. Tumeacha sasa kwenye mamlaka ya kufundisha maadili, na kwa sababu tumeshawaondolea mamlaka, sasa watu hawana maadili, tunapambana sasa kisheria. Kutakuwa na sekretarieti ya maadili ambayo itakuwa na mamlaka ya kuchunguza na kufuatilia mienendo na tabia za viongozi. Kupambana sasa. Mpaelewe vizuri, sekretarieti ya maadili haifundishi maadili, ila inapokea wale ambao hawana maadili serikalini, halafu inaanza kupambana nao, kuwachunguza, kuwafuatilia. Kwa hiyo wakati mamlaka ya kufuatilia na kufundisha maadili yako ndani ya familia, lakini nje sasa hayako ndani ya serikali, lazima yatungie nini? Sheria. Tusikilize tena. Bunge laweza kuweka masharti ya mtu kufukuzwa au kuondolewa kazini kutokana na kuvunja maadili ya viongozi. Kwa hiyo sasa, kwa sababu Wajibika. Mamlaka ya kufundisha hadi ukomae maadili yako wapi? Kwenye familia. Mnaanza kuelewa sasa eh? Ndio maana nikasema mkae mkao wa kuondoka hapa na kwenda kubadilika. Mlijua hilo. Sasa hii familia tunayoizungumza inaundwa kutokana na hao watu wanaingia kupitia nini? Ndoa. Unaingia kwenye familia kuunda familia kupitia nini? Ndoa. Sasa pamoja na mtu kuingia kwenye ndoa kwa utashi wake, sikiliza, pamoja na wewe kuingia kwenye ndoa kwa utashi wako, lakini ujue kwamba ndoa haiwi chini ya utashi wako. Mlioko kwenye ndoa mwanze kujua, pamoja na umeingia kwenye ndoa kwa utashi wako, lakini kamwe ndoa haiwi chini ya utashi wako. Ndoa ni utashi wa Mungu. Unapaswa kuongozwa na utashi wa Mungu. Utashi wa Mungu maana yake mpango wa Mungu katika ndoa. Mungu ameweka mpango wake katika ndoa, na ule mpango wake ndio mwongozo wa maisha yako wewe katika ndoa. Iweje leo waweka wewe masharti ya kumuongoza Mungu kwenye ndoa yako? Shida inakuja pale ambapo unaingia wewe unavyotaka wewe. Unaingia kwa bosi wako, alafu unamwambia bosi, hebu kaa pembeni leo nataka. Atakufanya nini? Huyu wa serikalini atakufukuza kazi. Na Mungu je? Kwa hiyo tunaingia tukiwa na mambo mengine kichwani. Imeandikwa, hawa watoto wameandika utoto ni malezi. Mamlaka ya malezi yako kwa nani? Kwenye ndoa. Tusikilize vizuri sana hapo. Umbile la ndoa ni utashi wa Mungu. Kwa hivyo wanandoa wanawajibika kwa mpango wa nani? Wa Mungu. Ndani ya ndoa kuna mpango wa Mungu, na ule mpango unakudai wewe uwajibike kwa ule mpango, sio kwenda kuubadilisha ule mpango. Katekisimu ya Express, kanisa katika ulimwengu wa leo, namba 47 inasema hivi: ustawi wa mtu binafsi, wa familia, wa jamii na wa taifa na ulimwengu vimefungamana kabisa na hali njema ya ndoa. Tulikuwa tunazungumzia hapa jumuiya ndogo ndogo, changamoto kibao. Ustawi wa jumuiya umefungamana kabisa na hali njema ya ndoa za watu wake. Ustawi wa parokia yetu hii umefungamana kabisa na hali njema ya ndoa za watu wa parokia hii. Ustawi wa Tanzania umefungamana kabisa na nini? Na hali njema ya ndoa za viongozi wao. Patamu hapo eh? Mmepaelewa? Ukiharibu, kama ndoa yako sio sawa sawa, umeharibu jamii, umeharibu taifa, umeharibu familia yako. Tunaenda kwenye uchaguzi, lazima mkumbuke, mwaulize maswali, ndoa yako vipi?
Sikilizeni kwa makini. Mwenye masikio wote leo mna masikio, wote leo mnasikia. Achaneni na uzazi wa mpango. Mungu hakuwe uzazi wa mpango does not exist. Haupo. Unatengenezwa kiwandani kwa mwanamke, haupo. Uko nje ya mwanamke, uko nje ya ndoa, unaingizwa ndani ya ndoa kupambana na mpango wa nani? Wa Mungu. Na mpango ule wa Mungu ndio kisima na chemchemi ya mamlaka pekee kwa wazazi kufundisha maadili watoto wao. Sasa unapoleta huo mpango mwingine, kwanza sio mpango, ita jina jingine kabisa, wala sio mpango. Yesu mwenyewe alisema mchungaji mwema anaingia kupitia wapi? Mlangoni, au sio? Hao wengine wanapitia wapi? Hata sio dirisha hilo tena, hao wanabomoa tu ukuta, na wakishakuja wakiingia wanafanyaje? Wanaharibu na kuchinja na kuua. Fungueni masikio, mmeelewa? Sasa heri ya familia na jamii na taifa imesimikwa ndani ya mpango wa Mungu. Heri ya familia, heri ya taifa, ya jamii, ya ulimwengu imesimikwa ndani ya mpango wa Mungu. Katekisimu ya Kanisa Katoliki namba 2368 inatuambia kupanga uzazi ni lazima mpange. Si mna akili bana? Ndio lazima mpange, kwenye panya lazima mpange, lakini kupanga kwenu kusiondoe mamlaka mlionayo. Mmeelewa? Kupanga kwenu kusiwaondolee ile chemchemi ya mamlaka. Mpange bila kutenganisha manufaa yenu na manufaa ya watoto. Na hizo njia zipo, kanisa limesha ruhusu, zimefanyiwa utafiti wa kisayansi, na leo hii kama kuna mtu ameshaharibikiwa mambo hayo, aache na aende kwenye banda. Kuna banda moja liko mwishoni kule, kuna watu wana t-shirt nyekundu, mkajifunze mpango wa Mungu. Ndio maana katika jimbo hili sitaki kumsemea mwenyekiti wala sitaki kumsemea mkurugenzi, lakini kuna mkakati. Kila parokia lazima iwe na walimu wa kufundisha mpango wa Mungu. Kila parokia. Mkitoka hapa muwabane wenye viti wenu wa halmashauri ya walei, wale viti, kwa sababu kwenye katiba ya walei mwenyekiti na kamati yake inaitwaje? Kamati ya mwenyekiti inaitwaje? Malezi na familia, ambayo tumeambiwa huku ni jambo la dharura la kipaumbele. Na ile kamati jukumu mojawapo ni kuandaa na kuratibu mafunzo ya mpango wa uzazi katika parokia. Kwa hiyo hili ni la kutekeleza, ni agizo. Mimi sisemi kwa niaba yangu hapa. Simeona nimeimba Mtakatifu Joseph mara tatu na Didasi mara tatu, simesikia? Kwa hiyo hili ni nguvu, ni agizo. Kanisa linaagiza, katekisimu imeagiza, Mtakatifu Yohane Paulo ameagiza. Ni wakati sasa wa kufuata mpango wa Mungu katika kuzaa. Mwende mkawasumbue wenye viti, tunataka walimu hapa kwenye parokia yetu. Tunasubiri majina ili jimbo lianze mafunzo haraka sana kuandaa walimu. Hayo mengine anazungumza, lakini wenyewe wataongea. Mmeelewa? Ndio. Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili katika kitabu chake cha Familia katika Ulimwengu wa Leo, Familiaris Consortio, namba 75, anasema hivi: jamii, kanisa na ulimwengu ujao vinapitia katika familia. Umeelewa eh? Kwamba hali ya ulimwengu na jamii inaakisi hali ya Msikilize sasa Yohane Paulo wa Pili anavyowasema hao walioondoa mamlaka. Anasema hivi: hivyo kanisa lina laani. Familiaris Consortio namba 30. Msikilize vizuri. Kanisa lina laani kama kosa kubwa dhidi ya utu na haki ya binadamu shughuli zote za serikali au mamlaka nyingine za umma zinazojaribu kupunguza kwa namna yoyote uhuru wa wanandoa katika kuamua kuhusu wazazi. Acha wenyewe waamue. Unapopeleka shughuli zote ambazo zinaingilia katika maamuzi yao, zinatenganisha hizo shughuli, baba anasemaje? Zinapaswa kulaaniwa. Basi msizifuate shughuli ambazo zimeshalaaniwa. Chonde chonde wa Katoliki. Kanisa likishasema limesema, mmeelewa? Msiyafuate wenyewe, alafu mnakuja mnahangaika, tunatoa mapepo ya laana. Si umeyafuata mwenyewe? Kama hujui ujue leo. Hayo unayoyatumia ndiyo yatakayo kuhangaisha, yamelaaniwa. Anaendelea. Kwa hiyo unyanyasaji wowote unaotumiwa na mamlaka kama hizo kwa ajili ya kuzuia mimba au mbaya zaidi kufunga kizazi na utoaji mimba iliyopatikana lazima ulaaniwe na kukataliwa kwa nguvu. Mmeelewa? Mtayafuata tena? Anaendelea, subiri, anaendelea. Vivyo hivyo kushutumiwa kama dhuluma kubwa ni kesi ambapo katika uhusiano wa kimataifa msaada wa kiuchumi unaotolewa kwa ajili ya maendeleo ya watu unawekwa masharti ya mipango ya uzazi wa mpango, kuzuia mimba, kufunga kizazi na utoaji mimba. Mmeelewa? Hatumo au tumo? Hatupewi haya masharti? Tunayakataa au tunayakubali? Tunaponaje hiyo laana sasa? Tunaponaje hiyo laana sasa? Sasa tusikae tunajilaumu, sawa eh? Tusikae tunasikitika. Dawa ipo kwa yule ambaye anatumia hayo. Ya kwanza ni kufanya nini? Acha. Afanye nini? Mbona mnasema kwa aache nani? Mnalisukumia kwa wengine. Kwa la kwanza ni acha. Na kama ni kipandikizi huwezi kukitoa mwenyewe, nenda Rugambwa, nenda hospitali yetu ya jimbo, watakutoa bila masharti. Umeelewa eh? Halafu kama umeacha, nenda kafundishwe sasa. Kafundishwe kupanga uzazi kwa njia ya asili ambayo haipingani na mpango wa Mungu. Sasa kwa sababu muda umebaki, na mimi niliwaahidi kwamba lazima mtoke hapa mmekasirika. Kwanza mawili, nyinyi mnaofunga ndoa, nyinyi mnaofunga ndoa, nyinyi wanaume, kitambaa cha jasho anashika nani? Kitambaa cha jasho anashika nani?